Asifiwe sana. Expect new things from the Lord in the mighty name of Jesus. So I want us to read from the book of Numbers, chapter 29. Numbers chapter 29 and verse 1. Then we read Leviticus 23 and verse 24. And we read Numbers 29 and verse 1. Okay, can we read together as it appears in the screen? On the first day of the seventh month, hold a sacred assembly and do no regular work. It is a day for you to sound the trumpets. Leviticus chapter 23, verse 24. Leviticus 23, verse 24. Say to the Israelites, on the first day of the seventh month, you are to have a day of rest, a sacred assembly commemorated with trumpets, a trumpet blast. The theme of my message today is welcome to the month of trumpets. Tell your neighbor, welcome to the month of trumpets. Mwambie kwa Kiswahili, karibu katika mwezi wa tarumbeta.
Karibu katika mwezi wa tarumbeta.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yes, that is the theme of my message. The theme of my message is welcome to the month of trumpet. July, the month of trumpet. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
In the Old Testament, God commanded the use of two types of trumpets. There were two types of trumpets in the Old Testament. And God commanded them to be used as a means of communication. So there were two types of trumpet. The first trumpet was made of the ram's horn. Tarumbeta ya kwanza ilitengenezwa na pembe ya kondoo dume. Kwa lugha ya Kiebrania tunaiitaga shofar, S-H-O-F-A-R, shofar. In the Hebrew language, the ram's horn inaitwa shofar. And so, ili kwa Kiswahili ni pembe ya kondoo dume. So this was used for the following reason. It was used for the following reason. One, it was used to warn about the incoming war, or it was used to prepare people for war. The second reason, it was used to warn of approaching enemy. This ram's horn, as it sounded, people were reminded about the approaching enemy. It was being used by those people who used to stay on the watchtowers. You know, in the cities, there were walls protecting every city. And on the top of those walls, there were those people, the Bible calls them the watchmen, or the men who were watching. They were observative. Because of anybody, any intruders who was coming towards the city, they could see that person from a distance, and if they sensed that that person had ill motive, they could blow that trumpet by the name the ram's horns. Bwana asifiwe sana. It was also used of what we call the impending calamity. There was a pending calamity that was about to strike the nation of the Israelites. In the horn, this horn, the ram's horn, was blown. Bwana asifiwe sana. And you see, Paul had this in mind because we are talking about the ram's horn, which was used to warn people to prepare people for war. So 1 Corinthians chapter 14 and verse 8. This is what Paul had to say in connection to this. 1 Corinthians chapter 14 and verse 8. He said this again: if the trumpet does not sound a clear call, who will get ready for battle? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
You know, as far as we are concerned, we are the trumpets. We are walking trumpets. God has called you to become a trumpet, and a trumpet was used to warn people for the incoming calamity. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the sound that you produce should be clear enough to be understood by people. You as a Walking trumpet. Maisha yako kama mtu ambaye ni tarumbeta, angalia jirani yako mhubirie, mwambie wewe ni tarumbeta katika jina la Yesu. Wewe kama tarumbeta unapaswa kutoa ndani yako sauti ambayo inaweza ikasikika na inaweza kueleweka katika jina la Yesu.
Amen.
Badala watu wengine waweze kuona watu wengine ama watoe sauti ya warning, wanatoa sauti ya watu kufanya otherwise. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Badala wafanya watu wawe warned because of the calamity, because of the danger that is about to come, watu wanafanya otherwise. But this ram's horn was used for that purpose. Again, there was another trumpet that was made of silver. It was made of silver. Na kwa Kiswahili ni fedha. Two types of trumpet. One for ram's horn and another one for silver trumpet. So the silver trumpet ambayo ni ya hii ambayo ni ya fedha kwa Kiswahili, when it was blown, ilikuwa ina kazi ambayo ilikuwa inafanya. One, it was to assemble the Israelites before the presence of God. Whenever God wanted them to be gathered before Him, this trumpet of silver was blown. Na hii walipoisikia, because the sound it produced, the ram trumpet, the sound it produced was not the same sound the silver trumpet produced, isn't it? There were difference in both sound that was produced. So whenever the trumpet that was made by silver was blown, it was used to assemble people together. It was also used to pronounce events of great jubilation. Kama kuna sherehe ambayo tunasema kwamba including royal and other official ceremony, kama mfalme ambao alipokuwa anataka kutiwa mafuta ama to be crowned like a king, yeye watu walikuwa wanapuliza the silver trumpets, na hao watu walipoisikia, because the sound that was produced by the silver trumpet was different from the ram trumpet, watu walijua the reason as to why that was blown. And so they did the necessary. They had to come up before the presence of the king or before the presence of God, maana waliitwa mahali pale katika jina la Yesu Kristo. So I am talking about the month of July as the month of trumpet. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 This month, according to those two scriptures that we have read, the Bible says that God commanded the trumpets to be blown. And it was for this purpose, to remind people about one thing, ya kwamba siku yao ya mapumziko kutoka kazi ya kawaida imefika katika jina la Yesu. This is what they say, and do not do no regular work. It is a day for you to sound the trumpets. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What am I trying to say? Huu ni mwezi ambao Mungu anatupatia, mwezi wa Julai. That whatever he is expecting of us, yeye anatarajia tuweze kupumzika kutoka kwa mambo ambayo ni ya kawaida. Because what God is about to do is not an ordinary thing. Jina la Bwana litukuzwe. He wants you to cease from doing the regular. Kwa sababu he wants to do something important in your life. He wants to give you rest katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. As far as we are concerned, we are already done with the 6 months. The 6 months are past us. So today is the third day of the beginning of another 6 months before us, isn't it? So as we begin this, what we need to understand is that we need to be rest assured that God is still working things for us. Jina la Bwana litukuzwe. Maana wakati mwingine tunaweza kuwa tumetoka katika kipindi ama tuko katika kipindi ambacho kimekuwa tukisumbuka kimawazo, tukisongwa kimawazo kwa kufinyika, maana hatujui tufanye nini ama tuende wapi.
Amen.
Lakini jambo moja ambalo Bwana anatukaribisha katika mwezi huu ni ya kwamba anatukaribisha katika mapumziko yake katika jina la Yesu. Sababu kile ambacho unataka kukusudia kufanya ni kile ambacho wewe hujaweza kujifanyia. Bwana asifiwe sana. Ni kile ambacho anataka kufanya ni kile ambacho hukutarajia. Maana hivyo ndivyo ilivyo katika jina la Yesu It meant what we call celebration. These people were expected to celebrate God's victory over their enemies. Bwana apewe sifa. Maana God is still at work. Tell your neighbor, remind your neighbor, God is still at work even if you have never felt him. Sababu sometimes we try kumpapasa papasa. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mungu ako pamoja nasi hata kama hatumguzi, tunajaribu kumpapasa papasa papasa hivi. Na wakati mwingine tunaona we doubt the existence of God in our life. Is God really present? If he is present, why am I going through this? God is still there, even when you feel like he's not there. But that is hard.
Amen.
Because one of the characteristics of God is that he is omnipresent. Omnipresent means he is always available. Katika jina la Yesu Kristo. So whenever these trumpets were blown, hiyo neno ambalo tukirudi pale in the book of Numbers, waliambiwa ya kwamba tunataka mpumzike kutoka katika kazi ambazo ni za utumishi, jina la Bwana litukuzwe, ambayo ni kazi ngumu, ambayo mnafanya kazi ngumu ya utumishi, na muweze kuwa ni mwezi wenu wa kukusanyika mbele zangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
What am I trying to say? July, as far as the program of this church is concerned, is our month of prayer. And the sounding of trumpets, tunaweza kusema is like, tunaweza kureplace hiyo, tuseme ni mwezi wetu wa maombi. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ni kupitia tu katika maombi mambo yasiyokuwa ya kawaida yatatendeka katika maisha yetu. Tutapata upenyo katika maeneo ambayo tumekuwa tuking'ang'ana, na hii ndio ahadi ya Mungu, anatuhakikishia kwamba tutapata pumziko katika jina la Yesu. Maana mtu anapumzika baada ya yeye kuattain achievements zake, baada ya Mungu kuumba ulimwengu. Biblia inasema kwamba akapumzika siku ya saba, isn't it? Akapumzika, na hii siku ya saba ndio tunaona ya kwamba anatunenea kwa sababu alikamilisha kazi yote aliyokuwa anahitaji kufanya uumbaji wake, akapumzika. Na Bible says ya kwamba by the seventh day God had finished the work he had been doing, so on the seventh day he rested from his all his work. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mungu anatukaribisha katika July, being the seventh month.
Amen.
Bwana asifiwe sana. To us it can appear to be the seventh day kwake Mungu ambaye aliweza kupumzika katika jina la Yesu.
Amen.
Na huu ni mwezi ambao Mungu anataka tuweze kujiachilia kwake kupitia kwa maombi katika jina la Yesu. Maana yeye alikamilisha yote aliyokuwa anataka kufanya kupitia kwa neno. Maana aliposema chochote kile unachokiona na usichokiona kikafanyika, it came to be katika jina la Yesu. Kwa hivyo huu ni mwezi wetu, tutapata pumziko katika mambo yote na maeneo yote yetu ya maisha, kwa sababu tutaweza kupiga tarumbeta. Na tarumbeta hii ndio tunaongea kuhusu ni maombi katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Na lingine ambalo utaanza kuelewa ya tarumbeta ni maombi katika maisha yetu. Sisi tuichukue kama ni tarumbeta. Ni mwezi wetu wa kupuliza tarumbeta, kwa sababu tarumbeta tunatangazia kambi ya adui ya kwamba tuna Mungu ndani yetu aliyeumba mbingu na dunia, na yeye akiwa pamoja nasi hakuna chochote kile kitakachokuwa dhidi yetu katika jina la Yesu. Yeyote kile ambacho adui amepanga kuangamiza maisha yetu na kuangamiza taifa, hata kuangamiza kanisa na kuangamiza jamii zetu, tunataka kupulizia adui yetu tarumbeta, tukiwatangazia ya kwamba tuna Bwana wa majeshi aliyeweza kupigana vita na hajawahi poteza vita. God has never lost any battle katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Let us see, na ili upate kuelewa ni nini ambayo nataka kuzungumza ama ni nini nazungumzia when I talk about this is our month of trumpet, July, month number 7. You need to mark the number 7, the number 7, because this is the month of July. July is the month, the number 7, the seventh month in the year. As you go to read in the book of Joshua, Joshua chapter 6, we get to read the account of the Israelites as they were led by Joshua, being their captain.
Into the land ambao tunaona Mungu aliweza kuahidia. Na the thing they encountered katika maisha haya yao in Joshua chapter 6, waliweza kukutana na changamoto ya kwanza as they were about to take the land of Canaan. The first challenge they met was about they crossed what we call the swollen river of Jordan in Joshua chapter 3. After Joshua chapter 3, we see the Bible says they experienced a certain transition. In chapter 5, it talks about the circumcision of all those who were born during those 40 years of their wandering in the desert. So chapter 5 talks about they were initiated to maturity. And immediately after they were initiated, whatever they expected from the Lord as in manna, the free food, it ceased immediately because already they have transited to what we call the level of maturity. The Bible says in the book of Joshua chapter 5 and verse 12 that the manna stopped the day after they ate this food from the land. There was no longer any manna for the Israelites, but the year they ate, that year they ate of the produce of Canaan. Mungu anapotaka ukomae, angalia jirani yako mwambie anakunyimana mana, anakomesha na anafunga mana. Mana is free food, free things. Na kuna mana in form of free prayer ambayo wewe mwenyewe unaombeako na umeishi kuombea wanawake, lakini angalia jirani yako mwambie no more mana. Hii ni mwezi wetu wa kupiga tarumbeta, kupiga yako, ujipigie yako, ujiombee. Sisemi hautaombewa, lakini nakwambia kwamba kila mmoja anahitajika tuweze kujua tu sisi ni tarumbeta na tunahitaji kuipuliza mbele ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Unajua kuna kupuliza tarumbeta mbele ya uwepo wa Mungu na kuna kupuliza tarumbeta kwa wanadamu. Na ndio Biblia inasema ukipuliza tarumbeta, when you blow the trumpets to people, what are you doing? Unaji advertise na kusema ya kwamba naanza kudeclare achievement zako kwa wengine. Lakini when you blow your trumpet to God, hii inaelekea vizuri because you are supposed to blow the trumpet to God through prayer. Umwadhimisha Mungu, maana ni yeye aliyekusaidia kufika umbali huu na kutimiza yale ambayo umeweza kuyatimiza. Bwana asifiwe sana. So chapter 5 talks about the transition that took place to the Israelites. It is a time when manna ceased, free things ceased. Na sasa wakaambiwa kwamba you need now to work hard. As much as we are working, we have faith in God. Tell your neighbor, faith without action is dead. So on top of your faith, you need to go now to start working out your faith, apply your faith, put your faith into action. Because faith without action it is dead. So ukiwa na imani, ongeza matendo, imani yako ifanyishe kazi sasa katika jina la Yesu. Uwe na imani Mungu anajibu maombi, basi omba katika jina la Yesu. Una imani ya kwamba Mungu anasikia na anaheshimu na anakaa katika sifa za watu wake, basi muabudu na msifu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna matendo ambayo yataambatana na imani yako, na ukifanya hivyo sasa utaweza kuwa mtu ambaye Mungu anatarajia. Chapter 6 hapo ndio tuko ya Joshua, inaongea nao kuhusu one of the barrier they encountered. But I thank God, God had prepared them in advance. God had prepared them. And because they had the backing of God, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
There is nothing in life ambayo ingeweza kuwithstand their presence katika jina la Yesu. So the Bible says, they now Jericho, verse 1 inaongea kuhusu Jericho was tightly shut up because of the Israelites. No one went out and no one came in. The reason as why Jericho was shut up, it was because of one reason.
so that the Israelites would not access it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But the Bible says in verse 2, God confirmed this one to Joshua. Then the Lord said to Joshua, "See, I have delivered Jericho into your hands, along with its kings and its fighting men." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ile imepeanwa, hata kama walikuwa wameweza kuifunga. The dwellers of this city walifikiria kwamba they were out of the reach. They could not be reached out by anybody. Nobody could access this wall. But I thank God ambaye aliweza kumwambia huyu mtu ambaye ni Joshua, nimepeana Jericho mkononi mwako. This is our month of trumpet. Now whatever is standing your progress, whatever is blocking your progress, you need to be assured of one thing, that already God has given it into your hands. It is yours for the taking. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anything, any kind of barrier, any kind of obstacle, either in your marriage, either in your business, in our nation, in our church, in your personal life, God has already handed it over to you. It is yours for the taking. Because already God has delivered. He has released the victory. He has released the grace of victory. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe, angalia jirani yako mwambie, it is up to you now what you are going to do with that victory katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Now, hapa ndio sasa the key thing is. Initially, to overcome anything, people in their mind, they are already prepared na wanajua kwamba there is nothing for free because God declared it. Hakuna kitu ambacho kitakuja kwetu wala si Margaret. Ushindi hautapatikana hivyo pasipo kupigana. But I want to thank God because we are in the month of July. Hallelujah. God introduced something different from what they expected. Na akawaambia mahali hapa katika verse 3. Hebu tusome verse 3. Inasema hivi, march around the city once with all the armed men. You do this for how many days? 6 days. You go around, then you unaenda nyumbani. You go around, unaenda nyumbani. Verse 4 inasema maneno haya. Make, tusome hii, maana hapo ndio key iko. Make 7 priests carry trumpets of ram's horns in front of the ark. Then on the seventh day, march around the city 7 times with the priest blowing the trumpets. Hallelujah.
Amen.
Welcome to the month of trumpets. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Where we are expected to do it 7 times. July is the 7 times. And I want to assure you, if we blow the trumpet 7 times, our walls will come tumbling down in the mighty name of Jesus.
Yes.
Nothing. Hakuna hii, hawakufanyika, hakuna kitu kingine walihitajika wafanye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapulize, useme, wazunguke na wapulize tarumbeta. July, as far as our church program is concerned, is our month of prayer. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
So in other words, God expected them to raise their level of prayer to another level. Tunataka tuipeleke level ingine. The 6 days walikuwa wanaifanya mara moja, but on the seventh day waliambiwa wafanye hivyo 7 times. Sasa weka verse 22. Joshua chapter 6 verse 22. Inasemaje? 6:22. Hapa ni verse 15. Some verse 15 and 16. On the seventh day, they got up at daybreak and marched around the city 7 times in the same manner, except that on that day they circled the city 7 times. Verse 16. The seventh time around, when the priest sounded Hii ndio nataka irudiwe iingie kwa akili yako. When they sounded the trumpet blast, Joshua commanded the people, shout, for the Lord has given you the city. Verse 17. Nasemaje? The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Only Rahab the prostitute and all who are with her in her house shall be spared, because she hid the spies we sent. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Bwana apewe sifa.
Amen.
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 So verse 20, tukimalizia hiyo story ya Joshua. Nasemaje? When the trumpet sounded, the people shouted, and the sound, the trumpet. When the people gave a loud shout, the wall collapsed. So every man charged straight in. Nataka kuweza kusema hapo. Every woman, every brother should charge in. Every man here should charge in. Straight in. And they took the city katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ni mwezi ambao Mungu, na ni mwezi wa saba. Na tena ni mwezi wa kupuliza tarumbeta ambao tunaomba katika jina la Yesu. Kila ukuta ambao umezuia progress yako katika ndoa yako, tunataka tuitangazie kubomoka katika jina la Yesu.
Amen.
Tunataka by the sound of the trumpet, everything that is hindering you from enjoying good health, by the sound of the trumpet, I want to declare this one in the mighty name of Jesus. It is coming down in the mighty name of Jesus. That was assumed about it is business as usual. Now, I want you to take this one prophetically. As a prophet of the house, God has sent me with this message that this is our month of trumpet. Whenever has been hindering your progress, whenever has been hindering your breakthrough, whenever has been hindering your peace, tunataka tuitangazie katika jina la Yesu.
Yes.
Because we want to blow our trumpets kupitia kwa maombi mwezi huu, maana huu ni mwezi wetu wa maombi, na ninataka uweze kuamini ya kwamba baada ya maombi ya mwezi huu umeomba miezi mingine mingine, but this is the month of trumpet.
Yes. Yes.
Everything that has stood on your way, it must, na naongea neno, it must come down in the mighty name of Jesus.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana God is expecting to give us what we call rest from every hard labor. Na nataka tukusanyike kwake mwezi huu, mwezi wa kukusanyika kwake mbele uwepo wake, kwa sababu kile ambacho Bwana anataka kutupatia in exchange of the blowing of the trumpet is what we call rest katika jina la Yesu. Mungu anataka kutupatia pumziko, maana ameona tumeng'ang'ana sana, tumeweza kustruggle na tumeng'ang'ana sana, lakini nataka kuwatangazia huu ni mwezi wetu wa kupiga tarumbeta, na hizi tarumbeta ni kupitia kwa njia ya maombi. Na wana wa Israeli wakaambiwa wakiwa na kiongozi wao Joshua, siku ya saba mzunguke mara saba na huo ukuta, maana nimepeana mji wenu na hata nimepeana vitu vyote kwenu katika jina la Yesu. Mimi sijui kama unaelewa ni nini ambayo tunapaswa kufanya. Mungu amepeana ushindi, lakini ni majukumu yetu kupuliza tarumbeta, ni majukumu yetu kuweza kuomba, maana Mungu ametuhakikishia jambo moja ya kwamba nitaweza kusikia katika jina la Yesu. Jeremiah chapter 3 verse 3 inasema maneno haya. Jeremiah 3 verse 3, this is what the Bible says. Call to me, and I will answer you, and tell you great and unsearchable things you do not know. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Huu ni mwezi wetu wa kupiga tarumbeta, maana Mungu anasema tukimzipuliza atasikia na ataweza kutufanyia na kutupatia mambo ambayo hatuyajui katika jina la Yesu.
Amen.
Kile ambacho hujui kuhusiana na ndoa yako, naomba mwezi huu Bwana akakujulisha katika jina la Yesu.
Amen.
Kile ambacho hatujui kulingana na mpango ambayo utafanyika mwezi wa Agosti wakati wa uchaguzi, naomba Bwana akatujulisha katika jina la Yesu. Huu ni mwezi wetu wa kukusanyika mbele uwepo wake Mwenyezi Mungu, na ili Mungu atujulishe mambo ambayo ni magumu tusiyoyajua katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
God is ready and is about to do things, to reveal things that you don't know, you don't know about.
He's about to give you victory. And it is not only victory, but a lasting victory. Because the end of it, Mungu ana-expect ya kwamba you will rest, utapumzika kutoka kwa every kind of struggle. Kabla hujafika, kabla hujaweza kutimiza kile, kufika katika pumziko la Bwana, kuna kung'ang'ana kwingi sana. It is a road of struggle. But I want to assure you and to remind you of one thing. Ya kwamba God is ready to give us a rest. He is prepared to give us a rest in all our hard labor. Na ninasema kwanza hiyo neno kurudisha pale Numbers hiyo ambayo tulisoma 29 verse 1. Anataka kupumzisha from all hard labors. Maana tumeng'ang'ana ya kutosha. Angalia jirani yako, mwambie tumeng'ang'ana ya kutosha. Jina la Bwana litukuzwe. The Bible says that on the fourth day of the month of the seventh month, hold a sacred assembly and do no regular work.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka kutupatia kitu ambayo inaitwa pumziko. Regular, he wants us to rest from all our regular work. Mambo ambayo regular ni mambo ambayo ni ya kawaida, yamekuchosha. Maombi ya kawaida, kuishi kawaida, kuomba kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu ni mwezi ambao tunauita the month of trumpet. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
This is what God expects of us. Ya kwamba he need to give us rest katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So I'm praying to you that God is going to give you victory after victory. Maana that is what tunaweza kuona. Judges chapter 7 verse 22. Because we're talking about July is our month of trumpet. We want to see what another incident, what trumpet did to the camp of the enemy. The Bible said this was Gideon, who was the leader, ambaye alikuwa na watu 300. Na Mungu akawa amewaambia ya kwamba waweza kubeba kila mtu tarumbeta, 300 men with 300 trumpets. Wakaambiwa sasa vita si zenu, mimi nataka tu mpulize tarumbeta and I will give you victory katika jina la Yesu. God has already done his part, but he wants you to do your part because that is what he expects. Tell your neighbor, neighbor, God will not ever, and he will never do things that you are expected to do. He will never do your part. He has already done his part, and he expects you to do your part. What is your part? To get involved or to apply that word, to take some action, to put some action, to add on your faith some action in order for your faith to be complete. So the Bible says that when the 300 trumpets sounded, the Lord, he caused the men throughout the camp to turn on each other with their sword. The army fled to Beth Shittah towards Zerah, as far as the border of Abel Meholah near Tabbath. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So this is the man of God by the name of Gideon. This is the one whom you can recall, unaweza kukumbuka, you can recall. He was so afraid, and it is like he doubted the calling of God in his life. Mpaka anaanza kumdescribe Mungu. We are the smallest tribe of Benjamin. Mimi hata sijui, sina nguvu. Alafu alijua ya kwamba you are a man of valor. Anamwambia kwamba, but Lord Gideon asked, how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my family. But God is about to use you. He's ready to use you because we are in the month, tell your neighbor, we are in the month of trumpet. July is our month of trumpet. Ni mwezi wetu wa tarumbeta katika jina la Yesu.
Amen.
Na nakuonyesha tarumbeta vile zinafanya kazi. Ya kwamba by the sound of those 300 trumpets, Mungu aliweza ku cause confusion in the camp of the enemy. May God cause confusion in the camp of your enemies. Katika jina la Yesu Kristo. The enemies of your health, the enemy of your progress, the enemy of your family, the enemies of our nation.
Amen. Amen.
May God cause confusion in the camp of our enemies. Katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
But you have your part. You need to blow the trumpet katika jina la Yesu.
Amen.
Yes, I keep on reminding you again and again that you have your part of blowing the trumpet. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So by the sound of those trumpets, when they were blown, the Bible says that God, He brought what we call victory to these people.
Yeye aliweza kuwapatia ushindi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, neighbor, blow the trumpet which the doctor set for you against your life.
Amen.
Maana probably alikwambia ugonjwa huu uko nao wewe, sasa mahali tumefika ni wewe na Mungu. Sasa anza kufanya kitu ambacho tunaita kufikiria, kujipanga. I've ever told you, daktari mmoja aliambia my mother-in-law when she was sick. By then we didn't know that she was suffering from cancer ya throat. And so the doctor, while we were expecting yeye afanyiwe upasuaji because we thought it was a goiter, daktari mmoja alikuja akamwangalia na akamwambia mama, namwambia hiyo kimchezo. When she was in the hospital, namuuliza mama, wewe umeweza kuonyeshana title ziko wapi? Wewe umeonyeshana pesa zako ziko wapi? Anamwambia hivyo in our cases. Mpaka I had to rebuke him. Kwa sababu namuuliza wewe daktari, wewe hii ndio profession ulisomea. Unawezaje kuambia mtu ambaye unaona ni mgonjwa hata kama hakuna matumaini ya kuishi? Namwambia kama ameweza kupeana title deed yake, si ni kumuua. Na ni ukweli, after three, it was 100 days. Only 3 days, our mother-in-law rested. Sababu kutoka siku hiyo alianza kutoa jasho. Hata hakuwa na nguvu na strength ya kucarry on, to keep on fighting because the doctor had already declared. Na akamwambia baba, wewe ujipange na upeane title deed na ile pesa uko nayo kwa account kuonyesha we felt so much agitated. Angalia jirani yako, mwambie hata kama hakuna matumaini, usiambie mtu hakuna matumaini. We are called as a trumpet to give hope where there is no hope. Lakini si kukosesha mtu matumaini. Na unamwambia mtu vile naona wewe hautoboi. Usitawahi kuambia mtu hivyo. Kama unajua utamwambia mtu hivyo, usiende kumwambia hata usimtembelee. You really supposed to give somebody help, hope instead of kumkosesha. Unamfanya awe desperate na anaona kana kwamba hakuna matumaini katika maisha yake. I'm saying this, ya kwamba you need to blow the trumpet when you are married. When you are married, you feel like your marriage is on the rock. Blow the trumpet na kusema no, my marriage haishi, inaishi, inaishi, haishi, haishi, inaishi. Haitaisha, lakini inaendelea kuishi katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hivi ambao unaona mtu kama ambaye akiwa mgonjwa kama Daudi alisema hivi katika Psalms 118 and verse 17. I think it is verse 17. Alisema maneno haya Psalms 118 verse 17. Psalms 118 verse 17, hebu tuweze kuona kwa haraka. 118 verse 17. You need to make some positive declaration katika maisha yako. Hebu tusome. Wakati daktari anasema unakufa na watu wanakuonea ama biashara yako inaambiwa haitaishi, unasema I will not die. Na kwanza unaongea polepole, sio haraka haraka. Hebu tuongee katika jina. We make declaration. We want to blow the trumpet about our health. Hii ni mwezi wetu katika jina la Yesu. Maana watu wengi wanajua Julai na Agosti ikifika, hii ni miezi miwili ambao watu wanaelewa. Na leo leo mwambie mimi siendi, hata wewe nakuombea usiende katika jina la Yesu. Na Bible says tusome pole pole because we are blowing the trumpet. Hii yetu isauti pole pole. I, Gabriel, I am not going to die, but I will live and proclaim what the Lord has done in the mighty name of Jesus. Some trumpets need to be blown in the ears of your enemy. Wasikie katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema hautatoboa wasikie utatoboa.
Yes.
Waliosema hautaishi wasikie utaishi katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema wewe mwaka huu hautaisha ukiwa katika hiyo ndoa, puliza tarumbeta waambie sikizeni katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Na raha hii hata katika Mika 7 mstari wa 8 tutangazia adui ambao wanafikiri tunaanguka na tunaisha.
Amen.
Mika 7 mstari wa 8, we blow the trumpet. 1, 2, 3. Usinifurahie juu yangu, adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Hii tunahitaji we blow the trumpet in the ears of our enemies. Tuwaambie sio sisi. Sisi hatumo katika jina la Yesu. Nadhani tutaisha, hatuishi.
Tutaishi milele katika jina la Yesu. Na ili tutangaze wema na fadhili za Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitafuta watu ambao wanaishi sio wanaisha, sio sisi. Sisi tunaishi katika jina la Yesu. Na tunaona na kutangaza mambo haya.
Amen.
Because we need to blow the trumpets. We need to blow these trumpets kwa masikio ya adui zetu wasikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. The Bible says in the book of Jonah chapter 3, Jonah chapter 3, after Jonah was sent to Nineveh to proclaim ya kwamba they had only 40 days waweze kuchange na wabadilike.
Amen.
Biblia inasema Nineveh wakatangaziwa na Jonah baada ya yeye kutapikwa na samaki. Akamwambia 40 days Nineveh itaweza kubadilishwa na itaweza kuangamizwa. So the Bible says by the decree of the king, hapa Biblia mstari wa 6, tusome verse 6. Jonah chapter 3 verse 6. When the news reached the king of Nineveh, he rose from his throne, took off his royal robes, covered himself in sackcloth and sat down in the dust. Then he issued a proclamation in Nineveh. By the decree of the king and his noble, do not let any man or beast, herd or flock taste anything. Do not let them eat or drink, but let man and beast be covered with sackcloth. Let everyone call urgently on God. Let them give up their evil ways and their violence. Verse 9. Usome. Usome kwa sababu katika jina la Yesu. Who knows? The moment you blow your trumpet, you don't know, probably you are blowing a trumpet of victory over your enemy katika jina la Yesu. Maana mambo mengi yanapangwa kwa sababu ya taifa, hasa wakati wa uchaguzi. Tunataka tuombe na tu blow the trumpet of prayer because Bible inauliza, who know God may yet relent and with compassion turn from his fierce anger so that we will not perish. Who knows? Tell your neighbor, who knows? Tell your neighbor, don't keep silent. Who knows? Probably your trumpet ndiyo itaweza kuwa sound, kusound na ili ilete mabadiliko tunayotarajia katika jina la Yesu. We're talking about July is our month of trumpet. Hii ni mwezi wetu wa saba wa kupuliza tarumbeta. Na tarumbeta in this case tunasema ni wakati wetu wa kuomba more than we have ever done it before. Ni mwezi wetu wa kujitoa kwa Mungu more than we have ever done it before. Ni mwezi wetu wa kumtafuta Bwana, maana hivyo ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba tumtafute Bwana maadamu anapopatikana. Isaiah 55 and verse 6. Inasema we seek the Lord while he is found. Mungu hapatikani siku zote, kuna wakati anajificha, na Biblia inasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Hata Isaia 8 mstari wa 17, Isaya akawa na maneno haya ya kusema, nitazidi kumtumainia Bwana aliyeficha uso wake kwa nyumba ya Israeli katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. I will wait for the Lord who is hiding his face from the house of Jacob.
Amen.
I will put my trust in him. July is our month of trumpet. Bwana asifiwe sana. Don't forget that this is our month of trumpet.
Amen.
Trumpets must be blown. Tell your neighbor, trumpets must be blown. It is not be kept, don't keep the trumpets, but you blow them. Because that is the purpose of the trumpet, is to be blown. Because the moment they are blown, he sends a certain signal. Katika jina la Yesu Kristo. Na tumeona ya kwamba there were two types of horns, the ram's horn and the silver trumpet. Two types of trumpet. That was made of ram's horn and another one that was made of silver. I want us to stand on our feet katika jina la Yesu Kristo because I want us to make some declaration. This is the third day of the month of July. We are in the month of trumpet. And nataka katika jina la Yesu Kristo, as you are standing on your feet, we want to make some declaration in our life in the mighty name of Jesus, pertaining to this man, pertaining to our family, pertaining to our church, pertaining to our nation, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunataka kufanya matangazo mawili ama matatu kwa jamii zetu, kwa taifa na kwa kanisa, maana tunataka kupuliza tarumbeta katika jina la Yesu Kristo. So open your mouth in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, and you make some declaration pertaining to your nation, pertaining to our families, pertaining to our church, pertaining to yourself. Weza kusema kwamba sisi hatuishi hata Kenya tutakuwa na amani kabla ya uchaguzi, hata wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nataka kutangaza uponyaji kwa wale ambao ni wagonjwa, wako hospitalini, manyumbani, No tribal clashes in our nation in the mighty name of Jesus. There we are going to experience peace before election, during the election, and even after election. We want to declare to our beloved Kenya nation that it will not be scattered. It will not be scattered by our enemies through violence and clashes. In the mighty name of Jesus. Tunatangaza huu ni mwezi wetu wa upenyo. We are going to experience the through of the breakthrough. Every wall that is blocking our progress, that is what blocking our progress, we want to break down, to put them down now. In the mighty name of Jesus. Kila aina ya ukuta unaozuia maendeleo yetu, unaozuia tusifanikiwa, unaozuia tusiweze kuexperience the breakthrough, we want to bring it down in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you for your life. In the mighty name of Jesus. We are declaring to every stubborn wall that has stood on our way to our breakthrough. Natangaza ya kwamba lazima ibomoke katika jina la Yesu. Na tunaipulizia tarumbeta ya ushindi. Kwa vile ulivyowaambia wana wa Israeli wapulize tarumbeta the seventh time, na ukuta utaporomoka katika jina la Yesu. Ukuta wa maendeleo yetu tunauangusha. Ukuta wa kufanikiwa kwetu tunauangusha. Ukuta ambao ni wa upenyo wetu tunauangusha. Na tunataka kutangaza katika jina la Yesu, mwezi huu tuta experience breakthrough after breakthrough. We are going to see and even witness the power of God and the victory of God upon our life in the mighty name of Jesus. Jehova, ukapea hawa wapendwa ushindi katika jamii zao, katika biashara zao, maishani mwao. Jehova, natangaza ushindi na hata upenyo, kile ambacho kimezuia maisha yao wasifike hatima yao, natangaza ya kwamba kinaanguka sasa katika jina la Yesu. Ujitukuze juu ya maisha yao. Wabariki Bwana asubuhi saa 6 na hata jioni. Nanyosha mkono wako juu ya biashara zao. Kile ambacho shetani anasema kinaisha, Bwana anatangaza kitaishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wabariki wapendwa hawa, wandugu na wadada, vijana wa kike na wa kiume, hata teens na watoto. Bariki viongozi wetu, bariki nchi yetu, bariki wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu. Naomba ya kwamba Bwana, huu ni mwezi wetu wa kupuliza tarumbeta, na hatutakimya, tutaipuliza mpaka tupate ushindi. Waisraeli walipuliza wakapata ushindi, Gideoni walipuliza wakapata ushindi, Joshua alipuliza akapata ushindi. Hata nasi tunaipuliza hata wakati huu na mwezi huu, ili tupate ushindi katika maeneo yetu ya maisha. Barikiwe na tena uinuliwe milele. Maana ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.